Unaangalia Bongo Kiki Media kwa habari kemkem za kimichezo, burudani, siasa pamoja na biashara pamoja na mambo ya kijamii.
Bongo Kiki Media.
Ndiyo, ni Bongo Kiki Media la Bongo Kiki Media.
Bongo Kiki Media.
Endelea kusubscribe katika Bongo Kiki Media Live.
Popote pale ulipo, basi hii ni Bongo Kiki Media, au sio? Tupo na Mkurungwa hapa kama kawaida, kama tulivyokuja kusema kwamba tuko na segment inaitwa Wakurungwa Wameongea, wanatuma salamu na kadhalika, tunabadilishana mawazo kuhusiana na ishi nyingi zinazotokea hapa nchini, au sio? Ndani na nje, sayari, nyota, biashara, michongo, au sio mwanangu? Yes, basi bila kuendelea sana, endelea kusubscribe hapo ulipo ili tuendelee kupata mambo matamu. Ndio mwanangu, karibu sana.
Ah, poa mwana.
Fresh fresh, yeah, niko na Mkurungwa hapa, nimembamba maeneo yake ya kujidai. Kwa hivyo atakuwa akituambia mawili matatu kuhusiana na life inavyokwenda. Lakini unajua Wakurungwa huwa wanapenda wanakuwa na mawazo kwa mtazamo wangu mimi. Kwa hivyo ninachosema, na swali la kumuuliza hapa au tutakuwa tukishare idea. Eti mwanangu, bila kupoteza muda. Hivi kwa mfano ukapewa nafasi labda akatokea labda mkali mmoja anaitwa Diamond Platnumz, unaona, ambao watu wanamkubali. Je, akakwambia hivi mwanangu, akakupigia simu au akakosea namba, bwana twende lunch siku hiyo, akamwambia nimekosea namba, lakini akamwambia twende lunch, utafanyaje? Yani utaongea naye nini yani?
Yaani kwa mimi kama nikikutana na Diamond Platnumz na vitu vya kumshauri hususan kwenye mziki, kwa sababu nikiangalia alivyotoka nyuma na sasa hivi anakoelekea, alivyotoka nyuma na sasa hivi anakoelekea, naona kwamba kapanda kimziki, yani tuseme kimafansi, ana mafansi wengi, lakini kuna baadhi ya flavor ambayo tumeikosa kwa sababu tulimpandisha kwa sababu ya Diamond, kwa kuwa tulipata zile flavor tunazohitaji wabongo kama wabongo kwenye mziki wetu, umeona.
Inafungiwa account.
Lakini leo imekuwa tofauti kwa sababu ukimwangalia Diamond anaenda kamwambie na Diamond wa leo vitu vile tofauti. Mwisho wa siku watoto wanafurahia kucheza ile staili zao, unajua si ile mara amefanyaje, lakini sio kile ambayo tulimpokea tukampandisha juu.
Okay.
Umeona?
Okay, sawa sawa. Sasa unahisi atapokea ushauri wako kulingana na jinsi mziki ulivyo saizi, watu wanakuambia mziki wa kimataifa na nini, unahisi atapokea?
Siku zote kama unaambiwa chakale, wenyewe mnasema ni nini?
Akinuki, eh? Akinuki.
Sometimes unaweza kusema chakale ni dhahabu.
Sababu pia akinuki.
Sisi tunamtambua Diamond Platnumz ni yule wa Mbagala, umeona bwana, kama Tanzania, na ukimwangalia nenda kamwambie na baadhi ya kazi ambazo kafanya na zikampandisha.
Ndio. Kishafanya. Okay.
Lakini kwa sasa hivi Tanzania kama Tanzania tuirepresent kama mwanzo ilivyokuwa, na ndio maana kuna baadhi ya kazi ukisikia kama za kina Feruzi, Starehe, leo ukipiga kuna kitu nakipata.
Sasa. Sasa.
Unaelewa? Lakini leo ukisema labda nini ile, kuna nani moja wamefanya collab na nani na Rayvanny inaitwaje?
Nani? Rayvanny.
Kuna nyimbo moja ama maboko, sio sema maboko.
Nani kafanya? Maboko, miguu au mikono?
Sasa maboko mwisho wa siku hatuelewi nini maana maboko, tunaona watu wanacheza wanarukaruka
Maboko si ile una nani? Maboko ni hivi. Mikono maana yake kwa lugha ya Kibantu.
mikono. Sawa. Lakini ukiangalia kucheza sio vibaya, lakini tukiangalia sio wote ambao kwa wana TV, watu wana simu kubwa.
Lakini kucheza kwani vibaya? Nini? Okay.
Sometimes sikio pia linahitaji kusikiliza, sio tu macho kuona. Kuna wengine vipofu.
Kwa hiyo kusikiza ujumbe unamaanisha.
Sasa kipofu ataonaje, atajuaje kama umecheza ile style?
Kwa hiyo unamaanisha ujumbe.
Ujumbe sometimes sio ujumbe tu. Kuna vitu ambavyo tunahitaji ndani yake.
Ndio.
Sawa. Maybe tuseme sawa ujumbe, kwa sababu kuna darasa ndani yake sometimes tunahitaji watoto wajifunze. Kuna wengine wanaweza wakajifunza kwa kuandika, wengine wanaweza wakajifunza kwa kusikiliza pia. Kwa sababu sio wote ambao wanaona, kuna wengine wanasikia.
Okay. Alright. Nafikiri basi Diamond Platnumz popote pale alipo, nafikiri akikutana mwanangu hapa Mkurungwa mitaa hii ya Banana hapa Dar es Salaam Tanzania, atapata kupata ujumbe kama jamaa alivyoweza kutupresentia, au sio? Basi Mkurungwa wangu hapa anaonekana na bashasha. Mwanangu, wewe unafanya issue gani labda pengine?
Mwanangu mimi kwa sasa hivi nimejikita tu kwenye biashara binafsi.
Ndio.
Umeona, ila tangu mwanzo kwa wengi wanaonijua, tangu niko mdogo nilijikita sana kwenye muziki na nikafanya sana muziki wa aina tofauti tofauti.
Okay. Sasa. Okay. Sasa kuna swala moja ukiacha mambo hayo na nini. Unajua bwana, unaambiwa sasa utume salamu au ukumbuke kitu ambacho kilikutouch sana katika maisha yako. Sasa nataka hebu tuma salamu kwa mtu ambaye labda alishai kutapeli. Ushawahi kutapeliwa?
Nishatapeliwa sana.
Au ndo ile mimi nimezaliwa mjini form 6 nini?
Nishatapeliwa sana.
Hivi kuna mtu haja kutapeli wewe?
Nishatapeliwa sana.
Ilikuwaje? Yaani hebu kwa dakika chache tuambie ilikuwaje.
Yaani utapeli ambao nikuta mimi ni ile unavyosema Bongo Town, si unajua?
Eh,
Kitu ambacho mimi sisahau kwa sababu nilikuwa na studio moja ilikuwa inaitwa Good Vibe Music.
ndio.
Nikahitaji kununua kinanda cha mkononi. Kinanda producer mwanangu mmoja alikuwa anaitwa Manda ambaye sasa hivi ni editor wa movie.
Ndio.
Alikuja na yule jamaa alisema akatoka Buguruni. Kutoka Buguruni jamaa akaja mpaka studio kwangu, kinanda jamaa akataka kwa shilingi ngapi tumpe 250,000. Nilikuwa na mwanangu mmoja naye producer anaitwa Gwaza.
Aha.
Gwaza Beat.
Wacha wewe.
Mwisho wa siku ule jamaa alichokifanya, akaja tukampa 200,000, tukamwambia 50 tutakumalizia na kinanda akatuachia.
Mhm. Wacha wewe.
Mwisho wa siku jamaa 50 ikawa ngumu kupatikana.
Mhm.
Jamaa akaja akasema tumpe kinanda aondoke nacho.
Oho.
Mwisho wa siku hela yetu tutakapomalizia naye atatupa kinanda.
Aha.
Lakini si tulimpa kinanda kwa sababu udhamini wa yule producer wa kwanza anaitwa Manda alikuwa ni mshikaji wake. Tukamwamini, sisi tukamwachia mzigo. Lakini babu kumpigia jamaa na kwamba jamaa akapotea na haonekani mpaka leo.
Sasa. Da, pole sana Mkurungwa.
Alafu babu 200,000.
Okay, alright, pole sana mwanangu, ndo life anakuambia kwamba kuzaliwa mjini form 6 ndo kama hivyo, unafuzu vidato, unatakiwa kuwa makini. Kwa hivyo Mkurungwa, popote pale ulipo, kuwa makini sana unapoingia mjini na kadhalika. Yes, hizi ni stories za Wakurungwa kama kawaida kutoka hapa Bongo Kiki Media. Waambie waendelee kusubscribe wapi? Bongo Kiki Media. What?
Bongo Kiki Media.
Kiki Media, kivyetu vyetu, kimpango wetu, au sio? Hakuna la ziada. Nyuma ya kamera pale yuko mtaalamu.
Bless Kilaka.
Alright, Press Kilaka, tunasema asante, tuendelee kwa pamoja, au sio mwanangu?
Bongo Kiki Media kwa habari kemkem za kimichezo, burudani, siasa pamoja na biashara pamoja na mambo ya kijamii, ndiyo ni Bongo Kiki Media la Bongo Kiki Media. Endelea kusubscribe katika Bongo Kiki Media Live.